Hujambo, ni siku nyingine tena, karibu katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kusi usiondoke kando ya runinga yako. Kuwa nami kwa dakika 15 zijazo kupata habari moto moto, tukishirikiana na waandishi wetu wengine waliobobea. Karibu. Aliyekuwa kiongozi wa FBI Marekani aendelea kufunguka kwenye vyombo vya habari kumkosoa Trump. Wakazi wa Dar es Salaam, Tanzania waeleza hisia zao baada ya kuathiriwa na mvua kubwa. Naam, na Duniani Leo inaanzia hapa Marekani ambapo matamshi ya aliyekuwa mkuu wa shirika la kijasusi FBI James Comey kwamba Donald Trump hana maadili ya kuwa rais yameukera utawala wa Trump, huku ikulu ya Marekani ikiendeleza mfululizo kumjibu Comey. Katika mahojiano kwenye kipindi cha televisheni cha ABC, Comey alisema kwamba Rais Trump alijaribu kuzuia utekelezaji wa haki kwa kumtaka kutomfungulia mashtaka aliyekuwa mshauri wake wa usalama wa taifa Michael Flynn. Comey pia alisema kwamba haamini iwapo Rais Trump ana akili ya kuwa rais, matamshi aliyorudia mara kadhaa katika kipindi hicho cha televisheni cha saa nzima. Kupitia misururu ya jumbe kwenye mtandao wa Twitter pamoja na jumbe za moja kwa moja kutoka kwa maafisa wa ikulu ya Marekani, utawala wa Trump umesisitiza kwamba Rais Trump hamjui Comey na kwamba matamshi ya jasusi huyo wa zamani wa FBI yanaangazia historia. Shutuma kutoka ikulu dhidi ya Comey zimefufua mjadala kati ya Wademokrat na wale wa Republican kwamba huenda Rais Trump akamfuta kazi mwanasheria maalumu Robert Mueller anayeongoza uchunguzi kuhusiana na madai ya Russia kuingilia uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2016. Lakini baadhi ya wabunge wanataka bunge kumlinda Mueller asifutwe kazi na Trump, wakitishia kwamba hatua yoyote ya kumfuta kazi itazua mzozo wa kisiasa. Lakini kura za maoni za hivi karibuni zinaonyesha kwamba Wamarekani wengi wanataka Mueller kumaliza uchunguzi wake iwapo Trump alishirikiana na Russia kuingilia uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2016. Na wakazi wa jiji la Dar es Salaam huko Tanzania ambao wamekumbwa na kadhia ya mafuriko kufuatia mvua zilizonyesha kwa mfululizo tangu wiki jana, wameomba mamlaka jijini humo kukarabati miundombinu ya kupitisha maji ya mvua katika mito ili kuzuia maji kuingia katika makazi ya watu. Wakati huu wakazi wa maeneo yaliyokumbwa na mafuriko wameanza kurejea katika makazi yao huku shughuli za usafi zikiendelea. Taarifa ya jeshi la polisi nchini humo inaarifu kuwa kufikia leo asubuhi takriban watu 15 wamepoteza maisha kufuatia mvua hizo jijini Dar es Salaam, huku mamlaka ya hali ya hewa ikitoa tahadhari ya uwezekano wa mvua hizo kuendelea kunyesha katika maeneo mengi ya Tanzania. Mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam amezungumza na baadhi ya watu walioathiriwa na mvua hizo.
Changamoto katika huo mfereji wa mto Msimbazi, na banda langu mto Msimbazi, yani bonde la Msimbazi. Kwa hiyo changamoto zinazotukabili, daraja huziba mataka, maji hayapiti, baada ya kwenda mbele yanarudi nyuma. Alafu inabidi katika mawazo ambayo tunayoona si wakazi wa huku, ichimbwe mto kwenda chini, kwa sababu mchanga umejaa hadi maji yanacheua. Hilo ndio tatizo. Alafu kama uwezekano upo, tujengee kingo za mto pembeni, maji yapite kwa wakati. Unaona, hii ndio changamoto ambayo tunaipata huku wakazi wa mabondeni.
Baada ya kupanuliwa mto, tukategemea kwamba mto huu pangekuwa na nafuu, lakini kilichoonekana zaidi kwa sasa hivi hapa ni kwamba upande mmoja, hasa upande wa Ilala, wameweka kama kingo, wakaacha upande wa pili, kwa maana huku wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo maji yote yanayotoka kule yanapokuja kwa nguvu yanaingia upande wa wilaya ya Kinondoni. Ndio maana unakuta nyumba nyingi za upande huo zimeathirika, lakini kule hawakuathirika. Sasa ili pakae vizuri, kwanza papanuliwe, lakini lingine linalochangia ni upande wa kwenye daraja. Daraja ni kubwa, lakini sasa zile njia za kupitishia ni ndogo.
Afya ya seneta Mrepublican wa muda mrefu John McCain inaanza kurejea katika hali ya kawaida baada ya kufanyiwa upasuaji wa utumbo katika jimbo lake la Arizona. Watu wa karibu na McCain wanasema seneta huyo mwenye umri wa miaka 81 yuko katika hali nzuri. McCain pia anasumbuliwa na saratani ya ubongo na amekuwepo Arizona kwa ajili ya matibabu tangu Desemba mwaka jana, huku akifanya kazi za useneta akiwa huko. China inasema uchumi wake umekuwa kwa miezi mitatu mfululizo mwaka huu licha ya kuwepo na mzozo wa kibiashara na rais wa Marekani Donald Trump. Msemaji wa serikali ameelezea imani kwamba dola trilioni 12 za ushuru wa China kwa mwaka unaweza kumudu vikwazo vya ushuru vinavyowekwa na Trump hadi kufikia dola bilioni 150 ya bidhaa za China katika mzozo wa sera ya teknolojia. Anasema wana uchumi ulio bora na chanya na mifumo ya fedha iko imara. Baadhi ya watoto huko Syria wametumia maisha yao yote katika hali ya vita. Hata wale waliotoroka vita bado wanataabika. Wachambuzi wa mambo wanasema kuwa matokeo ya vita yanaongezeka na kuathiri kimwili, kiakili na hata katika masuala ya elimu kwenye kizazi chote cha Syria. Matarajio ya watoto milioni 2 huko Syria hawaendi shule na wale milioni 1 waliotoroka nchini humo hawapati elimu inayostahili pia. Nusu ya watoto wanaohudhuria shule Syria wanasema hawajioni kuwa wako salama. Wafanyakazi wa misaada ya kibinadamu wamenukuu yale watoto hao wanayosema. Mahakama moja ya Uturuki imesema kasisi wa Marekani anayekabiliwa na mashtaka ya ugaidi na upelelezi ataendelea kubaki jela. Mahakama hiyo iliamua Jumatatu kwamba Andrew Craig Brunson aendelee kubaki jela mpaka pale mashahidi watakaposikilizwa tena. Kesi hiyo inaonekana kuongeza mvutano wa Marekani na Uturuki. Hata hivyo, wakili wake anaamini kuwa mteja wake hana hatia na anaweza kuachiliwa wakati kesi itakaposikilizwa tena mbele ya mashahidi.
Shukrani sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia katika Duniani Leo. Na Barbara Bush, mke wa aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani George Bush Senior, anaripotiwa kuwa katika hali mbaya ya kiafya na kwa sasa anapokea tu huduma ya faraja baada ya kuamua kukataa matibabu zaidi. Barbara amekuwa akipatiwa matibabu kwa muda na anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo na kushindwa kupumua vizuri. Barbara Bush alikuwa mke wa rais wa miaka kati ya miaka 1990 wakati mumewe alipochaguliwa kuwa rais wa Marekani. Baadaye mmoja wa watoto wake wa kiume alikuwa rais pia mwaka 2000. Barbara anajulikana kwa uaminifu wake wakati akiwa na afya njema. Alisikika mara kadhaa akisema kwamba alikasirishwa sana alipokuwa anamsikia mtu yoyote akimkosoa mmewe aliyemtaja kama mwenye kipaji cha kipekee kabisa. Wamarekani wanamtambua Barbara kama mtu mnyenyekevu anayeheshimiwa kwa kuhamasisha elimu katika jamii. Alizaliwa mwezi Juni tarehe 8 mwaka 1925 na amekuwa katika ndoa kwa muda wa miaka 73 na kubarikiwa kuwa na watoto 6. Wizara ya mambo ya nje ya Russia inasema Russia imejaribu kuzuia taasisi moja ya kimataifa kuchunguza shambulizi linalodhaniwa kuwa la kemikali Syria kwa kufanya iwe vigumu wataalamu wake kufanya kazi huko. Msemaji wa wizara hiyo Heather Nauert aliambia televisheni ya Al Hurra kuwa Russia huenda inataka kufanya hivyo kwa sababu maafisa wa nchi hiyo wanajua kadiri uchunguzi unavyochelewa kufanyika ndivyo ushahidi unavyopotea katika eneo hilo. Wachunguzi hao kutoka shirika la kimataifa linalozuia silaha za kemikali waliwasili Syria Jumamosi, lakini hawajaweza kuanza kazi yao katika mji wa Douma. Russia ilisema Jumamosi kuwa mashambulizi ya anga ndio yaliyosababisha ucheleweshaji huo. Mkurugenzi wa shirika hilo alisema Jumatatu kuwa maafisa wa Russia na Syria walifahamisha timu yake kuwa bado wanashughulikia masuala ya kiusalama kabla ya timu hiyo kuruhusiwa kwenda Douma.
Na watumiaji wa bidhaa katika mji mkuu wa China wa Beijing wanafuatilia kwa karibu mzozo wa biashara kati ya China na Marekani, na baadhi wana wasiwasi kuhusu matokeo ya mzozo huo kwa hofu kwamba huenda ukapelekea kupanda kwa bei ya bidhaa na hata kuathiri uchumi wa nchi hiyo kwa ujumla. Tuungane na mwenzangu Kenneth Bwire kutuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Wakati Marekani na China zinavutana kuhusu soko za bidhaa zake, hati miliki na masuala mengine ya biashara yenye upana mkubwa, swali rahisi watumiaji wa bidhaa mjini Beijing wanajiuliza ni kuhusu athari zitakazoletwa na mgogoro huo, hasa bei ya bidhaa na iwapo wao ndio watabeba mzigo wa gharama ya juu ya bidhaa. Tayari China imeongezea Marekani ushuru kwa bidhaa za matunda, karanga na nyama ya nguruwe miongoni mwa bidhaa zingine. Baadhi ya watu katika soko hili hawajaanza kuhisi athari za mzozo huo, lakini kwa sababu ya uwezekano wa kuongezwa bei kwa bidhaa zinazoingizwa nchini China kama karanga, matunda na nyama ya nguruwe, mfanyabiashara huyu tayari anasema kwamba ameanza kutafuta mbinu mbadala. Maafisa nchini China wameonyesha kujiamini kwa mara nyingine kwamba wamejitayarisha kukabiliana na mzozo huo hadi mwisho wake iwapo Marekani itatekeleza nyongeza ya ushuru kwa bidhaa 1300 zinazoingizwa Marekani kutoka China. Lakini hakuna upande ulio na uhakika kuhusu athari zitakazoletwa na hatua yao ya kuongeza ushuru wa bidhaa kutoka kila upande. Wang Chongyun anasema kwamba huishi San Diego wakati wa majira ya joto na ni mtumiaji mkubwa wa bidhaa za kampuni ya Michael Kors.
我觉得起码对中国的经济有影
Itakuwa na athari kwa uchumi wa China na hiyo itakuwa na athari kwa maslahi ya umma. Kwa sababu ya kiwango cha juu cha ushuru itatulazimu kulipia zaidi.
Ana matumaini kwamba China na Marekani zitaweza kujadiliana na kutatua mgogoro kati yao, la sivyo watumiaji wa bidhaa ndio watakaoumia kwa kulipia gharama ya juu.
国产货现在基本。
China imeendelea, inaweza kutengeneza kitu chochote ambacho raia wake wanahitaji. Hakuna sababu ya kutegemea Marekani. Kwa mfano, kuna aina nyingi ya jezi za michezo ambazo unaweza kuchagua ndani ya China.
Iwapo Marekani itatekeleza vitisho vyake vya kuongeza ushuru kwa bidhaa kutoka China, wengi wa wanunuzi wanasema kwamba watanunua bidhaa kutoka nchi nyingine au waendelee kununua bidhaa zinazotengenezwa ndani ya China.
所以，如果是他要想。
Iwapo nchi nyingine zinataka kuunda pesa hapa, ni lazima zishirikiane na China kwa sababu kuna idadi kubwa ya Wachina.
Hata hivyo, kupata soko la China ndiyo sababu kubwa ya mzozo. Baadhi ya watu waliozungumza na Sauti Amerika wanajua kile Marekani inataka na hata kutambua mwanya kubwa uliopo kati ya viwanda vya China vilivyo nchini Marekani na nafasi ndogo inavyopata viwanda vya Marekani pamoja na nchi zingine ndani ya China.
Naam, na hapa Marekani watu wanaendelea kushuhudia mabadiliko ya hali ya hewa kutoka kwenye baridi kali majira ya michepuo kuelekea kwenye joto joto. Tayari maua ya kila aina yameanza kuchanua yakiambatana na hali tulivu inayovutia wengi kufanya matembezi na utalii katika maeneo mbalimbali. Na hapa basi hivi leo tunakuletea picha kwa ufupi tu jinsi jiji la Washington DC lilivyopambika kwa maua yanayovutia wengi. Naam, basi bila shaka mtazamaji utakuwa umefurahia kisehemu tu hicho cha jiji la Washington DC na pengine utakuwa umetamani kutembelea Washington DC. Basi mimi hapa naitwa Mary Mgawe, ninakusihi usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com kujua mengi yanayoendelea ulimwenguni. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea habari za leo, na kusii tu tuonane tena kesho katika Duniani Leo. Kwa sasa nakutakia usiku mwema.